Afu wewe nini mwanangu wewe? Acha kuleta michongo ya tamaa. Yaani hapo mimi hapa nimekufanyia fair play kwa sababu ndio yule mwanangu afu ankoli, si unajua. Afu mwanangu sasa hivi tangu uanze kupata ndevu naona sasa hivi kuja kwangu anaangalia hivi, au sio? Babu, hapo pati chochote sasa.
Ha, huwa sio kweli mjomba, nisipate kitu wakati kitu tumehangaikia wenyewe.
Sasa.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka 60, machozi tumina mimina, kwani kubwa kosa langu nini? Afuata mtetezi sina, nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio, hela sina, nachukia utu uzima la glafa naona.
Hey, mambo.
Safi.
Samahani, nilikuja kumuulizia mdada anaishi hapa anaitwa Brianna. Vipi, nimemkuta?
Wewe nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Mimi sidhani kama kuna mtu humu ndani anaitwa Briama.
Lakini nina uhakika alikuwa kwenye hii nyumba.
Okay. Briama mimi sijui alipo. Unaweza ukaenda.
Lakini nina uhakika alikuwa kwenye hii nyumba. Umemkuta kwenye hii nyumba?
Dada, naona unakuwa sio muelewa sasa, sio? Nishakwambia sijui alipo. Nini ambacho wewe ambacho ukielewi? Kama unakuwa sio muelewa basi ingia mwenyewe ukamtafute humu.
Mwanangu siku hizi hauji kabisa unitembelea. Kwa nini?
Kazi mamangu mengi, kazi zimezidi.
Kazi zinakubana hadi unashindwa kuja kumtembelea mwanangu.
Eh,
Jitahidi uje kunionaga mpaka nimekukumbuka ya.
daktari sijambo.
Haya, ngoja nisuke hapa ili niwahi nyumbani, lakini wazima.
Wazima.
Siku hizi huji kabisa nyumbani. We vipi mdigo? Vipi?
Bi mkubwa.
Hey.
Naona kwa heshima kubwa eh.
Hey, vipi?
Bi mkubwa.
Hey. Kulikoni? Maana umetoka ndani na begi ukarudi ghafla umerudisha tena begi ndani umekuja umekaa.
Amna, leo nimeamua kufurahisha mamangu. Yaani leo nataka kuchill hapa hapa nyumbani. Leo sitoki mama.
Na leo nakuona mwanangu uko tofauti na furaha furaha vipi?
Amna. Chill to home.
Haya. Wewe vipi?
Kwa heshima, kodi za bi mkubwa.
Kodi.
Hivi Briama, samani lakini naweza nikakuuliza kitu?
Hiyo ndo salamu.
Sioni kama salamu ina haja. Nachotaka kufahamu kwamba ulikuwa wapi siku zote.
Ukishafahamu we ni nani kwanza ambaye unaweza ukaniuliza mimi nilikuwepo wapi?
Briama, hebu fikiria, wewe ndio umenikaribisha katika hii nyumba na wewe ndio mwenyeji wangu. Leo hii haupo ndani ya nyumba, afu nakuuliza unaniambia nikiwa kama nani kweli?
We nisikilize, Nimeshakwambia maisha yangu mimi we hayakuhusu. Anayetakiwa kuuliza maswali hayo ni anayenifuatilia mimi kwenye kula, kunivisha na kila kitu. Wewe unaniuliza kama nani? Na ukishajua maisha yangu yatakusaidia nini? Sikiliza. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Wa kufuatilia maisha yangu ni mtu wangu mimi, mpenzi wangu mimi, ndugu yangu mimi, sio wewe. Sijui unanielewa eh?
Okay, fine.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili.
Poa kwa heshima. Poa macho macho. Poa kwa heshima.
Ah.
Mama. Shikamoo mama.
Ma
Nilikuwa namuulizia Mdigo.
Mdigo hayupo.
Mdigo hayupo?
Eh, hayupo.
Basi sawa mama.
Na.
Kwa heshima.
Poa macho macho.
Macho macho.
Unasikilizia mjomba wangu hapa nyenye na mazingira kavipi, njoo tuchonge mwanangu.
Sasa si unajua tena nilipokuwa bi mkubwa na kula shushu.
Poa baridi hapa yenyewe nakusikilizia mwanangu, kama vipi tutoke mida yenyewe ndio hii tukafanya mazingira yetu.
Ah?
Eh.
Kwa heshima kubwa.
Bila kuchoka mwanangu.
Hapo wenyewe macho macho mwanangu, si unajua. Mwenyewe anakuambia mtu kwao. Hapo wenyewe subiri nikavae combat kwanza, si unajua.
Bila kuchoka mwanangu.
Tena
Usiweke sa mwanangu, si unajua mjomba.
macho macho, subiri nijistiri kwanza.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka 60, machozi tu mina mimina, kwani kubwa kosa langu nini? Afuata mtetezi sina, nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio, hela sina, nachukia utu uzima, la glafa naondo kwanza unanifuata. Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa, nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa. Mambo ni magumu kwangu, njia zote kwangu zimefungwa. Nilipojaribu kupenda.
Oa vipi bro? Oa vipi bro? Fanya nini? Wafanya nini hapa mchana wote bro?
Aisee, nilikuwa naangalia mpira aisee.
Ulikuwa unaangalia mpira kivipi nje hapa?
Ah, unajua ndani umeme umekatika kwa nikasema nitoke nje nichungulie kwa dirisha.
Katika hapa ndo utakuwepo hapa?
Hamna, afu ujue tumeshinda goli moja.
Ah, hiyo sio sababu. Kushinda goli ndio hiyo sababu ya kuchungulia dirishani kwa watu hapa.
Kwani wewe watu wa umo wanaokaa humu ndani wajui? Ndani wote unawafahamu?
Watoto zao ndo nimekuwa nao mimi hapa, hadi wapangaji wao wote ninawajua humu ndani.
Kwani wewe hapa uliona mimi nafanya nini?
Sio unachungulia hapa mchana kweupe alafu.
Naangalia mpira.
Sio unaangalia mpira, unachungulia vitu vilivyopo humu ndani, sijui watu wanafanya nini mchana huu. Huo ndo vinakushughulisha sasa hivi. Hivi.
Afu wewe.
Sio afu wewe tabia zako zote ninazijua hapa mtaani. Kwamba ni mzee wa kupiga chabo tu madirishani kwa watu. Je, ukimwagiwa maji ya moto hapa?
Nani anachungulia dirishani?
Huyu hapa.
Mama anakuja.
Hey, ngoja nitoke kwanza.
Poa mjomba baridi. Baridi mjomba njoo.
Baridi.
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 Fresh haina noma.
Baridi tu kule hamna lolote mwanangu.
Kwa heshima wo.
Kule baridi. Wewe fanya mazingira hapo tuishi.
Bosi bosi. Ah. Sio mchongo babu.
Kwa kweli kwa heshima mjomba.
Eh? Picha linaanza kwanza, si unajua zile nakutana na mazingira ya tinted mjomba wangu, sio mchongo. Hapo.
Kwa mjomba kama bobu mwanangu.
Ogopage wewe. Mjomba wangu. Furaha ushindi babu.
Ha!
Sure.
Mali zote hizo.
Ushindi. Sikia sasa. Shika hivi.
Kwa heshima.
Kwa hiyo hapo kwa heshima kubwa hapo nyezi na hii hapo hiyo.
Kwa mjomba.
Hapo.
Kwa mbona bado sijakuelewa mwanangu. Hii nini sasa? Nini unataka useme yani kwamba eti hichi kiswaswadu hichi kiswaswadu afu na nigia na beti afu leo unachukulia poa mjomba wangu.
Hii afue nini mwanangu wewe? Acha kuleta michongo ya tamaa. Yaani hapo mimi hapa nimekufanyia fair play kwa sababu ndio ile mwanangu afu ankoli, si unajua. Afu mwanangu sasa hivi tangu uanze kupata ndevu naona sasa hivi kuja kwangu anaangalia hivi, au sio? Babu hapo pati chochote sasa.
Ha! Oa sio kweli mjomba, nini nisipate kitu wakati kitu tumehangaikia wenyewe.
Sasa
Sio kweli mjomba, kati kitu nimenani mwenyewe. Sio kweli.
babu hapo pati chochote sasa.
Sio kweli mjomba.
Oa babu.
Oa wewe.
Oya oya oya. Oya oya oya, tulia oya, kwa heshima, kwa heshima babu.
Oh, nyambii kitu mjomba,
Oa babu.
Heshima babu, kwa heshima babu.
hadi tumepiga mali unasema. Oa wewe mwambie huyo.
Vipi mbona kama hivyo zesheni watu wazima mwanangu?
Ha?
Pigo gani hizo mnaleta sasa?
Yaani unachukulia kiwepesi mjomba au vipi?
Oya oya oya, tulia kwanza mwanangu, macho macho.
Nige mali hiyo.
Oya oya, kwani shida nini boy?
Sio hapo wewe. Kanifuata mtaani kwangu abi mkubwa hai hai, si unajua. Awa hapo yenyewe mdigo tuondoke tuondoke, si unajua mwanangu nimetoa mguu wangu ile hai hai mwanangu nimesebenza, si unajua kipochi hiki hapa baba. Piga madili, madili yenyewe ndo kama hapa, si unajua mambaya hapa babu. Kwenye moja na mbili nimemgia mazingira yake mwanangu anakuja kuleta mimi mchongo wa tamaa babu.
Oa bobu, si unajua tumetoka kupiga mazingira yetu au sio bwana? Sasa tumekuja hapa kwenye moja na mbili, nataka nizidi mimi ujanja. Ana ananigia mazingira ambayo tofauti tuliofanya. Wewe unamuelewa huyo?
Oya, na wewe toa hayo mazingira yako tuone. Mazingira yako tuone.
Sasa kwani mimi hapo mbali mwanangu, si haya hapa.
Sawa mwanangu kweli, yani simu hizo na hizi mwanangu? So kweli mwanangu, mpe hata hicho kidogo kimoja mwenzako naye asebenze. So kweli mwanangu.
Baridi baridi. Sema baridi mwanangu. I don't like wala nini, yani kishingo upande, si unajua.
Wafanyie kwa heshima.
Kwa heshima au sio? Unajua. Tulia hicho hapo.
Sasa kumbe vipi? Hii ndio kwa inatakiwa.
Oya, sema nini mdigo? Nipe basi na mimi hata hicho kidogo mwanangu, na mimi nsebenze. Si unajua harakati za mtu mweusi tena. Au unasemaje mwanangu?
Usicheke babu, sio mazuri. Oya babu, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Oh.
Oa bobu, shibombo limelipiwa.
Shibambo limelipiwa.
Oya bora ningeacha mkauana. Yaani bora ningeacha mkauana kuliko zesheni mnazoniletea eti wanangu wanangu, afu mnaniletea pigo kama hizo. Mimi sijafagilia. Sema nini? Fresh. Ila da ningeshindwa kuwaacha kwa ajili ya wanangu.
Njia panda, njia panda, niko njia panda, njia panda, njia ona, niko njia panda.
Mimi nimekuita hapa kutokana na hao wageni zako wanaokuja hapa. Yaani simuelewi kabisa yule rafiki yako alokuja. Yaani simuelewi kabisa. Yaani sijui kaja hapa, sijui anakuita majina gani, sijui anakuita nani, sijui, yaani sielewi kabisa, sijui macho kwa macho, sijui kitu gani, yaani sielewi kabisa. Kwanza mlikuwa mnaongea
Yaani bi mkubwa bwana. Yaani unapagawa na sura ile. Ule mtu wa kanisani, yani kila Jumapili yeye anahudhuria vikao.
mtu wa kanisani yule. Yaani menendo yake jinsi alivyokuja mtu wa kanisani yule.
Sura imekudanganya bi mkubwa wewe.
Sura inanidanganya wapi? We mambo yako yani yale ninayoambiwa bado unayafanya. Kwa nini lakini unashindwa kunielewa? Eh? Kwa nini unielewi? Kama juzi kuna mdada kaja hapa. Kasema kafanywa uhalifu barabarani huko, kakimbilia hapa. Yaani kuja hapa kunihadisia tu aliyemfanyia, yaani moja kwa moja nimekuona wewe kabisa ndio uliyemfanyia hivyo.
Asa bi mkubwa. Huyo dada akafanyiwa uhalifu afu akimbilia kwetu hapa, kweli naingia akilini. Hii sehemu salama bwana. Afu bwana bi mkubwa tulia kwanza, ninge juu juu kwanza.
Uingie juu juu wapi? Mimi naongea na wewe, yani vitu vya maana uingie juu juu unaingia wapi? Ina maana hapa unakaa unashindwa kunielewa mambo yako unayoyafanya. Unajua mambo yako mimi siyapendi.
Unalielewa hilo? Yaani mambo yako yale ambayo nilioambiwa ndo hayo unaendelea kuyafanya. Hutaki hata kuyaacha. Hata kama umerudi hapa lakini mambo yako bado unayafanya, mimi siyapendi. Kwa hiyo unashindwa kunielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sema hapo nyewe babi mkubwa sio kiasi wa Mungu tembele bwana, badilisha mboga bwana.
Mimi naongea vitu vya maana, unaongelea tembele.
Sio kiasi wa Mungu tembele, badilisha mboga bwana.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama walinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka 60, machozi tu mina mimina, kwani kubwa kosa langu nini? Afuata mtetezi sina, nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio.
Hivi Briama, kwa nini umeamua kufanya hivi lakini? Mimi nahitaji ya mambo yaishe. Nahitaji tukae chini tuzungumze. Sihitaji tuendelee tena kugombana.
We baba we. Kwani wewe na mahubiri tangu lini? We si mutriki wewe ndugu yangu. Haya mahubiri ya kila siku, oh, sijui. Nimekwambia hivi, sitaki mahubiri yako. Najua sasa hivi unataka tena unihubirie. Sasa sitaki mahubiri yako baba.
Lakini Briama, mimi hapa sihubiri. Sawa. Najaribu kuongea kitu ambacho kinaonekana. Yaani mimi mnaniacha humu ndani wewe na dada yako. Sijui mmepotelea wapi. Alafu mnarudi, yaani mimi sielewi chochote humu ndani. Hivi unafikiri mimi nawezaje kuishi kwa amani? Briama, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, sawa?
We hapo hapo. Nivae viatu vyako? Mimi na mguu kama wako. Mimi navaa 38. Haya mimi 42 wapi na wapi? Nikikukadiria mguu wako 42 baba. Kwa hiyo viatu vyako siwezi kuvivaa.
Lakini Briama, natamani unielewe ninachokimaanisha. Simaanishi viatu vya kuvaa miguuni. Hebu kuwa wewe ndo mimi basi. Umeenda ugenini, alafu yani from nowhere wenyewe wanaondoka tu. Wewe unawezaje kuishi katika nyumba kwa amani?
Alafu nilishakwambia ukome kunifuatafuata na maneno. Nilishakwambia heshima ifate mkondo wake. Kwa mahubiri yako kipuzipuzi sitaki kuyasikia.
Lakini Briama, kuna dada alikuja kukuulizia.
Ah, Kaboja vipi?
Safi Aisha, niambie ndugu yangu.
Niko poa, sijui wewe.
Mungu anasaidia, endelea vizuri kabisa, niko bomba wa afya.
Nakuona.
Pia ndugu yangu umeshai nimependeza nini unywele unywele huko eh?
Si unajua hapa ni mjini. Mjini napendeza.
Au unaenda kwa
Umeanza tena.
Eh?
Mimi nataka nikupe taarifa.
Ipi tena ndugu yangu?
Mimi hapa pale mwenye nyumba amenifukuza. Siku zangu za kuishi pale zimeisha. Sasa hapa nataka niondoke.
Kwa unaelekea wapi sasa?
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Sasa kwa nini usiishi pale kwangu geto kwangu tukaa wote nini?
We, koma.
Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa, nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa.
Nikafukuzwa mimi. Briama. Briama. Briama.
Vipi kama?
Vipi dadangu, wewe umekaa chini?
Yaani hapa leo nimekuja kwa sababu ya mamako mwenye nyumba tu na sio kingine kichwani. Hapo nimekaa chini kweli.
Mama mwenye nyumba huyo.
Ndio.
Una kesi naye?
Kaboja, nisikilize. Huyu mama huyu, mimi na wasiwasi mchawi huyu mama. Huyu mama kanipigia kimbola. Nikwambie Kaboja, yule mama kaja nyumbani kwetu. Kaja kaniambia, oh mwanangu, naomba unidhamini, naomba ukanidhamini mimi, nina kiasi, nataka ni kiasi cha hela. Oh, yeah. Kaboja, nimefumba na kufumbua, yani ile sijui nilipelekwa, sijui nifanya, nalishangaa tayari tunatoka kashashika kitita. Kaboja mwenzako, yani nateseka wewe. Afu hilo deni nikwambie hajalipa. Yani hapa nilipo mimi ndo natafuta, yani mimi ndo chanzo, mimi ndo naonekana sababu.
Pole dadangu. Ila kwa sasa hivi huyu mama hapa kumpata ni kwa kweli ni bahati nasibu. Ni bahati nasibu kumpata. Siku hizi ashindi hapa nyumbani. Mwenyewe na siku kama 4 au 5 sikuweza kuonana naye.
Yaani unajua unanichanganya Kaboja. Mimi nimekuja hapa kumfuata huyo mama. Alafu unaniambia huyo mama sijui ana siku 2 sijui 3 sijui 5 haonekani hapa nyumbani. Sasa mimi nampatia wapi tena jamani? Sikiliza basi. Sikiliza. Kaboja.
Naam.
Basi nakuomba nisaidie.
Ndio.
Akiingia hata kwa bahati mbaya tukimwona kaingia chumbani kwake hivi, naomba unishtue, nipigie simu mimi nije, nipigie. Yaani nisaidie tu kwa hili. Mwenzako nitaangamia, hela za watu wamechukua nyingi.
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Usisahau basi.
Sawa Brian, nitafanya.
Njia panda, njia panda, niko njia panda. Njia panda, njia panda, niko njia panda. Njia panda, njia, ona niko njia panda. Njia.
Odi.
Karibu. Isha.
Be.
Vipi?
Safi.
Mbona na mabegi?
Ndiyo.
Hebu kaa kwanza.
Siku nyingi.
Nzuri. Kwema.
Kwema.
Isha.
Be.
Nini shida? Basi karibu ndani. Eh?
Hamna, acha tukae hapa hapa.
Kwani umekutwa na nini rafiki yangu? Mbona na mabegi?
Mimi wamenifukuza.
Wamekufukuza?
Ndiyo, mwenye nyumba ndo akanifukuza.
Nini kimetokea?
Rafiki yangu ni hatari. Akaniambia anataka mpangaji mwingine. Nilikuwa na mgeni. Sasa unajua alikuwa anasema eti hataki watu pale nyumbani. Nikamwambia sasa mimi nikipata mgeni tutaenda kuongelea huko barabarani. Hapo sasa akanifukuza, nikasema basi ngoja basi niondoke mimi. Niende wapi? Kwa rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu, nimekuja natamani nikusaidie. Basi Isha ukae hapa.
Hamna rafiki yangu, bora mimi niondoke niende huko kijijini.
Sasa Isha ukifika kule unaanzia wapi mama?
Ndiyo, nitavumilia rafiki yangu. Sasa nifanyeje? Sema tu rafiki yangu, mimi nilikuwa nimekuja kukuaga. Tuliishi na wewe vizuri. Nikaona basi mimi nije hapa kukuaga. Tutakuwa tunawasiliana kwenye simu. Asante sana kwa moyo wako kwa kutaka kunisaidia. Mimi naondoka.
Mimi niseme tu asante shoga yangu, kweli ulikuwa tunapendana. Yaani paka umetoka na mabegi nyumbani kule paka umefika hapa kwa ajili tu ya kuniaga. Nimefurahi kiukweli. Kama ulivyosema tutawasiliana kwenye simu. Naamini kila kitu kitakaa poa. Haya, mimi mwenyewe nilikuwa na huko gengeni. Kwa hiyo
sawa. Kenda getu zawana nundu musi.
Wewe shoga yangu. Haya, yuna mama gani?
Nimekwambiaje? Mimi naondoka. Tutaonana siku nyingine. Mbona unacheka?
Wewe Isha wewe.
Niko njia panda.
Njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, njia panda.